Lakini lazima utambue kwamba Boke, mimi nimejitolea kukusaidia chuoni ili uweze kupata elimu, uweze kusaidia mabinti wengine ambao wako hapa kijijini, lakini uweze kuwakomboa dhidi ya mila potofu pamoja na zile desturi ambazo sio nzuri zilizopo katika kijiji chetu. Nafikiri unafahamu kuna swala la ukeketaji, lakini kuna swala la kuozeshwa kwa kulazimishwa, kuna swala hilo wanalosema la nyumba ntobu. Kwa hiyo wewe ndio utakuwa mfano bora wa kuigwa kwa mabinti wengine hapa kijijini. Nafikiri umenielewa.
Sawa mwalimu, mimi nakuahidi kile ulichoniambia nitakifanyia kazi. Nitajitahidi kufuata ushauri wako.
Sawa? Kwa hiyo mimi naposimama pale ili yule asigundue kwamba anaolewa na mwanamke. Kwa mimi nikisimama pale nakuwa kama mwakilishi wake ili asielewe kinachoendelea.
Kwa hiyo hajui mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi hajui, yani haelewi chochote. Haelewi.
Unajua hata mimi nilikuwa sielewi.
Nilikuwa haelewi.
Nilikuwa sielewi.
Ndio hivyo sasa inakuwa hivyo.
Unapita pita una wewe.
Ah, mna bana, mimi napita pitaje hapo mimi?
Sika unatengeneza njia.
Sasa yule angekuwa wa kwangu hapo sawa. Sasa mimi napita pitaje wakati mimi ni mwakilishi tu bwana. Eh? Pale ni mwakilishi, yani ingekuwa kwamba eti mimi ndo mambo yote. Ah, ningelikuwa kidogo.
Wewe unawakilisha tu kwa mimi pale.
Mambo yako tunayajua bana.
Eh?
Mambo yako tunayajua.
Boke, nimekuja hapa kwa lengo la kubadilishana mawazo kidogo. Boke, unapaswa kutambua kwamba sisi kama watu tuliojitolea kwa ajili yako tuko nyuma yako, lakini pia serikali na mashirika ambayo yanapigania haki zako kama binti yako nyuma yako. Lakini kikubwa kilichonileta hapa ni kukupa misingi muhimu katika maisha yako. Ukishajua namna ya kuipambania ile ndoto yako, basi utaweza kufikia malengo ya kutimiza ndoto yako, kama unavyofahamu kwamba hapa kijijini kuna mila na desturi.
Samahani basi sikukusikia, ni mawazo yote yalikuwa yameishia hapo kwenye maji.
Okay. Mimi naona hauko sawa. Una tatizo gani?
Wewe Boke?
Ame?
Hapana. Hauko sawa. Una shida gani?
Hapana, mimi niko sawa. Ila ni mawazo tu yalikuwa yameishia hapo. Mimi niko sawa, hata usijali rafiki yangu.
Unajua mimi na wewe ni marafiki toka tukiwa wadogo.
Najua hilo.
Sasa tangu lini tumeweza kufichana mambo?
Basi mimi sikufichi chochote rafiki yangu.
Hapana Boke, unanificha. Mimi nakufahamu. Toka tukiwa wadogo, si ni marafiki. Kwa nakufahamu jinsi unavyonifahamu wewe. Hauko sawa.
Basi mimi niko sawa, hamna kinachonisumbua wala na kama kungekuwa na shida ningekwambia.
Ila sijaridhika, hauko sawa.
Mimi niko sawa. Hebu njoo tupe maji tuende.
Lakini Boke, kumbuka mimi ni rafiki yako. Au umesikia mimi na tabia mbaya?
Hapana basi, sio hivyo unavyofikiria wewe. Alafu mimi nishakwambia niko sawa. Hamna shida yoyote. Sawa.
Nimechoka hata siwezi. Unaona sasa? Yanatosha.
Mama Boke, muda umefika sasa wa kwenda nyumbani kwake. Atimize mila na desturi za hapa kijijini. Mkungu Nyabose aliweka unga akaja akaomba mkamwana. Akaniletea na mahali.
Sasa mume wangu, dada yako unamjua, mbishi kama nini. Kweli atakubali kwenda?
Si ndio hapo nakwambia tumeshakula vya watu hapa mahali mimi sitaki toke. Si unaniona siku hizi na furaha furaha mke wangu. Nimeona mahali hapa. Sasa hivi ninalima kwa kutumia ng'ombe. Maziwa ndio kama unavyoona sasa hivi. Yaani mimi mwenyewe afya si unaiona. Mke wangu, Mungu atupe nini? Kerengu tuna nikapokia imokia imoe. Yaani unikose manchubiri, nikose busara, nisile nyama, kuna vitu Boke ananinyima hapa. Boke aende kwake, aimokia imoe. Unasikia? Enkaga ya hikiri yuku ya moe. Wakati umefikia kwenda nyumbani kwake, kananja asoma. Skuli ya leo. Amepata mahali. Mtoto aende kwake. Na yeye awe na kwake kama na mimi nilivyo na kwangu.
Mimi na wewe huko shambani maana ng'ombe zimeshatangulia. Kwa hiyo nisubiri huko.
Sawa mume wangu, lakini unapoondoka nyumbani hapa, shemeji yako nimeshampigia simu anakuja. Mwaka jana amenikwepa na mwaka huu hawezi kunikwepa. Kwa hiyo ndio maana nikampigia simu ili aje. Kwa hiyo unavyoenda huko, kaa ukijua shemeji yako yuko njiani anakuja. Kwa hiyo lazima ufanye maandalizi.
Sasa hayo ni mambo yenu ya mila na desturi. Mimi nahusikaje? Mimi hayo mambo aga sipendi kushirikishwa chochote.
Najua ni mila na desturi mume wangu na unapingana nazo, lakini ndio ambazo wazazi wetu walizifanya. Kwa lazima tutimize mila.
Unasikia ninachokisema bo? Wahike yenkaga sasa yukwimuka. Wimo ahichi tugonchochio. Narete ibintu mukungu nabombira obusakara tano. Narete ibintu mbibi niching'ombe nkuremerande, niching'ombe ngukamande. Hano wane. Halafu sasa ndo subatana wigo wimukuimo.
Kaka hapana, hiyo haiwezekani. Siwezi kuolewa, mimi nahitaji kusoma. Kwani hivi kaka unajali sana kuhusu mifugo kuliko maisha yangu mimi? Nahitaji kutimiza ndoto zangu kaka.
Ni kweli. Ndoto zako si ndio zimetimia? Ng'ombe zimekuja hivi, si ndio ndoto zimetimia bo? Tayari mkungu Nyabose. Andete hii bintu mbibi no. Wimukuimo uende nyumbani kwako. Mahali ndio hii. Sasa mimi nataka nifanye.
Sitaki kaka, mimi sitaki kuolewa. Kwani sitaki kaka, sitaki kuolewa.
Ikanko Kama mwana ndo nika andime kumoto. Mahichi tugoncho chino. Tasoma tana boki uyu. Aimukegende moyo. Mange guko niga mundime kumoto. Kana kurumano nakangihire. Ibintu bino sasa uriyeke gukora. Na hari ibintu bya pana.
We Boke. We Boke. Wifi Boke.
Unacholilia ni nini? Huo ni kwamba umepata bahati. Angalia kuna mabinti wengi wako humu hawajaolewa. Umepata bahati. Olewa. Hata wazazi wako huko waliko wanafurahia. Ni bahati umepata. Ng'ombe tayari zimeshakuja. Kwa nini usiolewe?
Mambo waga sipendi kabisa hata kuyasikia. Kwa hiyo bana mtajuana nyewe wenyewe huko. Mimi waga sipendi kushiriki mambo kama hayo. Sijui unanielewa?
Sasa yani wewe hata useme huwezi kushiriki, lakini lazima aje atimize, lazima aje. Na nimeshampigia simu. Kwa hiyo unavyoenda huko nenda, lakini ujue kwamba anakuja, yuko njiani.
Mimi mambo kama hayo waga sipendi kushirikishwa. Sipendi kushirikishwa kabisa. Sababu najua ni vitu vya hatari. Kwa waga sipendi kushirikishwa mimi mambo kama hayo. Wewe kama anakuja ni mdogo wako, mtamalizana wenyewe wenyewe huko, mtajuana jinsi mtakavyofanya, nyewe wenyewe mtajua huko.
Sawa, lakini ndo uwahi kurudi nyumbani, maana sitaki kubaki peke yangu.
Mambo yenu ya mila na desturi msinishiriki kwa chochote. Kama kabila yenu ndio linawafanya watu na makabila mengine tuamini hizo mila zenu hizo. Mimi hiyo kitu siwezi kushiriki chochote.
Kama unapinga, ni lazima akije, lazima atimize. Yaani mwaka jana nipinge, alikuwepo na sasa hivi yupo nje alikuwepo. Hata kama ukiwa unapinga upendi hizo mila, lakini lazima atakuja atimize hiyo.
Nakupenda sana wifi yangu.
Hata mimi nakupenda pia wifi yangu. Tena zaidi ya sana.
Na wewe ni mwanamke na mimi ni mwanamke pia wifi. Lakini haimaanishi kwamba kwa mwanamke lazima ukubali kila mila hata ambazo sizo sahihi wifi. Tunapaswa kusimama kama wanawake wifi na kuielimisha jamii dhidi ya hizi mila potofu. Nilitegemea uko upande wangu wifi. Nikajua utanitetea na kunipigania wifi. Nashangaa kukuona uko upande wa kaka wifi. Nakuomba wifi yangu, naomba uwe upande wangu. Naomba.
Wifi, mimi siwezi kuwa upande wako. Hizi ni mila na desturi zetu. Kakako alichokisema ni cha kweli kabisa. Kwa nini niwe upande wako? Wewe umeshakuwa binti mkubwa, unahitaji uolewe. Hizo ni baraka kwenye familia. Angalia ng'ombe tayari ziko zizini. Hapo pili wewe unakataa kuolewa sasa hivi. Hai, kakako anafanyaje? Sisi tunadumisha mila na desturi zetu za hapa kijijini. Ni lazima uolewe. Angalia ng'ombe hizi hapo tayari ziko zizini. Unataka kumtia kakako aibu? Unasoma nini? Hata kama ukisoma. Kwani umtia aibu kakako?
Basi hivi. Aibu gani nataka kuwatia kuliko hiyo mlionitia mimi? Hivi hivi mnajali sana kuhusu mifugo, lakini hamjali kuhusu maisha yangu mimi. Hivi nyinyi watu wa design gani? Nimesema mimi sitaki kuolewa mimi.
Na utaolewa tu. Lazima tudumishe mila na desturi zetu. Huwezi ukakataa wewe ukiwa kama nani? Yaani huyu mtoto eti siolewi. Uolewi? Unataka uishi kama hao ambao wako huko wameshindwa kuolewa? Wanatangatanga kwa mitaani. Umepata bahati. Olewa. Eti sitaki sitaki.
Nobuku jerovono ni yetu. Maake vitu tuishatoa lakini hatuoni binti. Yule mama anatupigia kelele.
Mwikwabe, nenda kamwambie mkungu Nyabose kuhusiana na swala la binti, msiwe na wasiwasi. Mimi ninamwandaa huku sasa hivi, binti yuko vizuri. Wigure gitu.
Kuigwane.
Taote bi mkungu Nyabose. Nenda kamwambie mkungu Nyabose, binti ninamwandaa. Binti yuko vizuri, msiwe na wasiwasi, sawa?
Una hakika na unachokiongea?
Mimi na hakika, si ndio maana ngutebiri Mwikwabe. Ndio maana nimekuambia Mwikwabe.
Sio kwamba tuje tufike tutoke hapa tukifika kule Tumueleze yule mama moja mbili tatu, afu tena yeye kwa mwingine tena ataanza kutulaumu. Unaona?
Wasiwasi ondoa. Sawa kitu.
Mimi nimeondoa wasiwasi na isitoshe ninakuamini na yule mama anatuamini na anakuamini pia. Kwa hiyo mimi natumai iwe vizuri.
Haya.
Okay?
Ni kweli kabisa, si ndio maana nimekuambia Mwikwabe.
Kama
muhakikishie Mkungu Nyabose binti huku yuko vizuri, mimi namuandaa. Yaani ukimuona mtoto sasa hivi, mtoto wenu ninamuandaa mwanamwali, sawa? Mtoto sasa hivi ukimuona Kitutu, ukimuona Boke sasa hivi ni zaidi ya Shakira.
Shakira. Una hakika na unachokiongea?
Si mimi ndiye anayekuhakikishia.
Sio kwamba tuende tufike kwa yule mama, tuende tumueleze, afu baadaye tena iwe ni uongo.
Mimi hapa tumeshamaliza. Yule mama tumeheshimiana naye. Mimi masuala ya hapa niachieni mimi. Yaani siwezi muangusha, sawa? Yaani ukimuona mtoto sasa hivi yuko vizuri, yaani akitembea miendo yake.
Mama, laiti ningejua kaburi lako lilipo mama, ningekuja labda ningeupata msaada wako mama. Mwanao nimeshindwa mama, nimelemewa mimi mama. Mama, ni nani wa kuniokoa na haya mama? Nani kama sio wewe mama? Dunia imenitenga na kakaangu pia ana huruma na mimi mama. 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 Maumivu mama. Naumia mamangu, nateseka mimi mama. Ni nani wa kunisaidia mama? Nimekata tamaa. Siwezi, siwezi. Siwezi peke yangu mama. Nimeshindwa kuipigania haki yangu mama. Nimeshindwa mama, sina mtetezi mimi mama. Siwezi mama. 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 Ni nani mama kunipigania mimi? Ni nani ya kuniokoa mimi mama? Simuoni mimi mama.
Hakuna msaada wowote. Hivyo ndivyo atakiwa ufuate. Inatakiwa ufuate mila na desturi za hapa kijijini. Hata mamako akitokea hakuna msaada wowote. Ni lazima ufuate mila na desturi za hapa kijijini. Hata babu yako akitokea ni lazima ufuate mila na desturi za hapa kijijini. Hata bibi yako akitokea ni lazima ufuate mila na desturi hapa kijijini. Hivyo basi wamekuchelewesha sana, ilipaswa kuwaishi.
Kiuno, shavu dodo. Yaani huko. Sasa kilichopo. Mimi nataka nifanye mambo yangu ya niandae mambo yangu ya shamba.
Yale ya shamba ukalime kule chini.
Kwa hiyo nyie naenda mkamhakikishie tu. Tigo mwiko wapi? Kitutu.
Ni bene.
Muhakikishie Mkungu Nyabose.
Haya utamembe.
Haya.
Utamembe. Lakini ufanye kweli.
Umeona? Tu jamaa bana.
Ai. Hawa watu nawadanganya, lakini sijui madhara yake yatakuwa. Mkichoge nani kore. Kwa nini? Takuwa nalima mpaka mchana. Yaani nikuja.
Na shida jembe la mkono sasa hivi nafungia ng'ombe kabisa. Okay.
Mura. Yaani kama Bukujero anatudanganya.
Yaani wewe acha kabisa. Yaani mimi mwenyewe yaani kosa jichanganye nikimshika. Ile shingo la yangu.
Hey, mimi. Ile panga yangu hujui.
Unasema panga? Baba masala panga baadaye. Yaani mimi nikimshika. Hata isiku show.
Mimi nikimshika nitamvuruga vuruga.
Eh? Bwana wako utamvuruga. Mimi kichwa la yangu. Tena tembea nacho na mning'iniza, yani natembea nacho na ning'iniza.
Unaning'iniza hivi.
Sasa wewe jape mtu amepelekewa ng'ombe, eh? Alafu isitoshe aje wewe hiyo kweli inakuja?
Ah, hiyo haiji kabisa. Yaani kama anatudanganya kinawaka bana.
Lazima. Yaani hiyo lazima tutakinukisha tu.
Lazima binti aje.
Tuje kutufanya sisi watoto, sisi sio watoto wa kudanganya kila siku, kila siku.
Hey.
Ile mama ni ametuamini kutupa hii kazi, unaona? Basi wewe yeye atudanganye kila siku kila siku tunakanyaga kwake. Eh?
Na bado malipo yetu hatujapewa bado.
Unajua mimi nashindwa kuelewa.
Nataka akae nyumbani ili weje hataki kuolewa. Sasa huyo Boke kuolewa ndiko ataolewa na atakaa kwake na utashangaa.
Ninaomba nisaidie katika hili.
Yaani hilo ni jambo dogo sana rafiki yangu. Yaani mimi ngoja nikupe siri moja. Yaani huyo Boke na utakuja kunisimulia. Inatakiwa tumtengeneze. Kumtengeneza tunamtengenezaje? Kuna mti mmoja nataka nikupe. Yaani huo mti na utakuja kunisimulia. Huo mti tutamtengeneza. Unaona pale mlangoni kwake pale mlangoni kwa ile nyumba anayolala. Pale mlangoni ukienda ukiweka ile dawa. Akitoka tu popote akavuka tu ile dawa.
Kile mlango.
Yaani kichwa chake kitabadilika kabisa na atakubali kuolewa. Na utashangaa na Ataolewa na atakaa kwake na atakaa kwenye ndoa yake na atatulia.
Nashukuru sana. Nashukuru sana Nyabinene.
Bwana mabinti wengi walikuwa wanazingua zingua hapa hawataki kuolewa. Lakini tangia tutengeneze na huo mti. Wameisha olewa na wamekaa nyumbani kwao, wamekaa kwenye ndoa zao wametulia.
Nyabinene. Nitashukuru sana kwa hilo.
Yaani jambo zuri umenishirikisha. Hilo limeisha. Hilo limeisha. Hilo limeisha kabisa rafiki yangu.
Kule mio.
Nombachire. Nombachire mura. Nombachire mura.
Mura.
Igamboke. Komba chore.
Boke rafiki yangu.
Be?
Nimekuja kama ulivyoniambia kwamba una shida na mimi.
Ni kweli Masi. Umekuwa kila siku ukiniuliza kinachonisumbua mimi.
Ndio.
Na leo ndo muda mwafaka wa kukwambia kile ambacho huwa kinanisumbua.
Na nikikijua nitafurahi sana.
Sawa, lakini naomba unisaidie kitu kimoja. Naomba uende mpaka pale nyumbani kwetu. Uingie mpaka ndani kwangu. Kitandani pale kuna barua nimeiandika nikaisahau pale. Uilete hapa. Ile barua ina kila kitu. Utakaa hapa tutaisoma mimi na wewe na utagundua kipi kinanisumbua mimi.
Ila kitu kimoja, naomba ile barua sione mtu yoyote, kaka au dada. Ndio. Sawa.
Kwa kinachokusumbua umeandika kwenye barua?
Nimeandika pale kila kitu. Kwa hiyo ukileta hapa sisi tunasoma hapa mimi na wewe. Na utagundua kila kitu kinachonisumbua mimi.
Boke. Kwa sasa hivi huwezi kuniambia mpaka nikafuate barua?
Hapana. Wewe nenda ulete ile barua na utagundua kila kitu, hata bila mimi kuongea utagundua kinachonisumbua mimi.
Nimeingia mle ndani nimekutana na barua ya Boke pale mezani.
Barua?
Eh.
Boke ameandika nini?
Anaenda kujinyonga.
Boke amefikia hatua hiyo ya kwenda kujitia vitanzi.
Ndiyo mume wangu.
Boke amefikia hatua hiyo. Yaani mahali za watu nimeshachukua. Ziko zizini, ameondoka ameacha. Badala atimize mila na desturi za hapa kijijini, yeye anaenda kujitia kitanzi. Shida ni nini kinachomsibu mke wangu? Hebu nisomee.
Sawa, mimi nitafanya kama unavyotaka.
Haya, wai basi. Asione mtu yoyote, sawa?
Ah, usijali mimi tena.
Haya, bye.
Usijali.
Najua utaumia sana utakaposikia hili, lakini sina namna rafiki yangu. Nimekosa kunitua mzigo uliokuwa kwenye moyo wangu. Nimeamua nifanye hivi, labda naweza kuepukana na hili. Basi urafiki wetu ndo naishia hapo. Basi nakupenda rafiki yangu, ila sina namna. Kwa heri Masi.
Mimi sijui kusoma.
Yaani anaenda kujinyonga mume wangu.
Boke. Boke. Boke amefikia hatua hiyo.
Mume wangu acha kufanya hivyo, usiwe hivyo mume wangu, tumsaidie.
Na wewe mbona unaingia huko bila huyu sasa ndio rafiki yake. Angalia vitu wanavyovifanya.
Hebu toka huko ndani njoo.
Njoo hapa, pita huku, naingia huko sasa utadhani ni ndani kwako. Mnanifanyia hapa mambo ya ajabu. Tena huyu labda ndio amemwandikia hivyo vitu. Hebu njoo hapa wewe mama. Sasa wewe unaingiaje hapo kama nyumbani kwako?
Shikamoo. Shikamoo.
Marhaba.
Marhaba.
Kaa chini. Mambo gani haya mnayoyafanya? Yeke bandikiri kuita chandiki kurukana.
Boke yuko wapi?
Boke yuko wapi?
Boke. Eh, Boke.
Tena kujipigania mwenyewe mimi. Nimeshindwa. Siwezi mimi tena. Siwezi. Ni bora nife kuliko kuziangamiza ndoto zangu. Masi, natambua utakapolijua hili utaumia sana rafiki yangu, lakini sina namna mimi. Sina namna mimi Masi. Tamani tena kwenye dunia. Nisamehe rafiki yangu, siwezi mimi.
Boke, usife. Hebu njoo. Usife rafiki yangu, mkumbuka hata rafiki yako Masi. Kumbuka hata ahadi yetu tuliyoahidiana. Nahitaji kutimiza ndoto zenu. Usife Masi, usife. Usife. Boke. Ah.
Kuna barua hapa. Boke yuko wapi? Hebu shika hii barua usome.
Nkibande kiri kuita chandiki kuyo.
Mama, Boke usife. Boke, Boke mwangu, Boke.
Boke kama ameamua kufanya mambo ya kipuuzi haya.
Yuko wapi sasa? Boke! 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 Yuko wapi sasa Boke? Unasema yuko hapa, yuko wapi? Jamani, yuko wapi Boke? Yuko wapi sasa? Boke! We Boke! Jamani, panga. Ipanga tena mkata Boke hii. Wamemuua jamani, wifi yangu jamani. Wamemuua wifi yangu jamani. Jamani, wifi yangu jamani, wifi yangu, wifi yangu sijui. Wifi yangu sijui yuko hai jamani, kweli yuko hai wifi yangu jamani.
Sijui mnanielewa vizuri.
Tunakuelewa.
Kundi la pili ni wazazi na walezi. Hao wenyewe wakishaona ng'ombe zimetangulizwa, basi vichwa vyao huwa husimama kama masikio ya ndama. Sijui kama mnanielewa vizuri hapa.
Tunakuelewa.
Kundi la tatu ni hao vijana ambao wanatoka huko jandoni huko. Sijui wakiwaga huko wanalishwa nini, wanakuwaga na miemuko ya hatari. Wakirudi huku ni kazi yao kubwa ni kusumbua sumbua wasichana. Tena kama nyie mnaosoma nyie. Sijui mnanielewa? Sasa hapo nataka niwaahidi kitu kimoja.
Tunakuelewa.
Mimi nawaahidi kuwalinda. Tawalindeni popote muendako, popote mtokako. Nitakuwa nanyi bega kwa bega. Sijui mnanielewa vizuri?
Sawa, tunakuelewa, lakini unatulinda vipi labda?
Nimewaambia nitawalindeni. Kwa hiyo mjue kwamba nitawalinda.
Sawa.
Tutatulinda.
Lakini Thomas, huo upanga wako huo unamaanisha nini? Maana toka tumeanza urafiki wetu sijui kukuona huna huo upanga. Sometimes unanitisha mimi.
Huu upanga hii inaitwa simu, hii sio upanga.
Boke jamani, amekufa jamani. Sasa wifi yangu yuko wapi maskini? Yuko wapi jamani? Kweli yuko wapi wifi yangu jamani? Wifi yangu jamani. Jamani. Sasa kusema nini mimi kwa kaka yake? Nenda kusema nini kwa kaka yake mimi jamani? Boke wifi yangu mimi.
Kana Boke ihoguri.
Sijampata.
Tumunyorre.
Sijampata, tumezunguka kote huko vichakani hakuna. Mbaya zaidi, tumekutana na panga. Ile panga rafiki yake akaichukua. Alivyoichukua, yani amekuwa kama vile ana mshangao fulani, kila ninachomsemesha hanisemeshi, kimya tu. Yani mwisho wa siku sasa nikamwambia twende nyumbani. Tulipofika hapo hivi njia panda kwenda kwa mzee Sosi pale hivi, yeye akateremka na hiyo njia. Namwambia twende nyumbani tukatoe taarifa. Yeye anaenda tu. Sijui kuna nini mume wangu, hata sielewi kwa kweli.
Ameamua kunifanyia mambo ya ajabu sana hapa kijijini. Mimi nimeshachukua mahali ya watu iko zizini. Boke araimuki hatua yuku ya kuingenta. Boke anajitia kitanzi. Nikimpata Boke hano ndachenyore Boke. Nindachemo teme. Ararero sere.
Inatakiwa yule mtu akamatwe, yule rafiki yake yule atasema kwamba yuko wapi.
Nitampiga. Arara amechoka.
Ah, mimi bwana sijui hayo sasa.
Yaani ninaisa kumotevya nilishamwambia kabisa.
Mtoto haelewi jamani.
Umenielewa?
Sawa dada, mimi nimekuelewa.
Na hizi mboga hapo inatakiwa mtu unakuja unampimia kiasi hiki. Sawa? Unampimia hivi shilingi 1000. Umesikia?
Sawa, nimeelewa.
Usije ukazidisha. Alafu kuna busara ndani mle na viazi ni ambavyo nilichemsha asubuhi. Ukisikia njaa utakula. Umesikia? Maana nikikwambia uende shambani wewe hutonielewa.
Sawa dada, mimi nimekuelewa. Utakuta nimekuandalia chakula usiwaze. Siri nitapika ugali.
Upike ugali? Bajeti. Maisha yenyewe magumu haya. Kwa hiyo inabidi ule viazi na busara. Hey. Hey. Mume wangu, umeleta mwanamke mwingine ndani? Eh?
Subiri nitakueleza aliyomkuta.
Hapana, wewe dada, kwani amelewa? Mume wangu umeleta mzozo ndani?
Mke wangu nitakwambia.
Ah, hebu subiri kwanza bwana. Lakini wewe unisikilizi. Ina maana umeamua kuleta mwanamke mwingine humu ndani au ni marehemu? Wewe, mume wangu. Jamani, lakini kwa nini kuninyanyasa kwa sababu niko nyumbani kwako umenioa mimi? Kwani niletee mwanamke mwingine nyumbani hapa? Unaenda kuchukua mwanamke mwingine kwa unaniletea hapa nyumbani bila taarifa yoyote. Yaani unachukua tu mwanamke kwa unaniletea hapa nyumbani bila taarifa yoyote. Kwa nini?
Hivi mke wangu, kwa mimi sina akili kuleta mwanamke mwingine hapa na wakati wewe upo. Unanielewa? Wewe kwani sio mwanamke hadi nilete mwanamke mwingine hapa? Kwani mimi sikupendi? Sikupendi? Huyu mwanamke, huyu binti huyu umjui wewe? Huyu si ni wa kwa mzee Chacha hapo, alikuwa nimemkuta kwa poleni anataka kujinyonga, alikuwa na kama. Au nimefanya vibaya kumsaidia?
Kwa hiyo ndo mtoa misaada kwa watu wanataka kujinyonga. Ndio namleta hapa nyumbani kwa usimpeleke kwao.
Ulitegemea nani amsaidie huko porini?
Lakini sio haki mume wangu. Japokuwa umeniona lakini sio haki.
Kwa unataka nifanye haki gani?
Na mimi
ya kumsaidia au kumwacha afie porini?
Na mimi nina haki hapa kama mkeo na majukumu yangu na maamuzi yangu hapa nyumbani.
Najua. Lakini siwezi nikafanya upuuzi wa kuleta mwanamke mwingine hapa na wakati na wewe upo.
Basi mpeleke hata kwa mwenyekiti.
Subiri akipata akizinduka tutaleta uongozi. Hebu kwanza njoo muone hali yake ilivyo.
Thomas.
Niambie.
Najua ulikuwa unanipenda sana.
Sana.
Na ulikuwa na malengo na mimi. Ulikuwa unahitaji kunioa. Lakini nilikwambia kwamba bado nahitaji kutimiza malengo yangu. Nahitaji nisome. Lakini nakuomba kitu kimoja.
Ombi gani? Kitu gani?
Naomba ukipata mwanamke mwingine unaweza ukamuoa, kwa sababu sijui nitamaliza kusoma lini. Kama unavyojua elimu haina mwisho. Kwa unaweza kuwa labda nikakupotezea muda wako.
Kama ulivyosema,
Mimi nilikuwa nakupenda, tena nilikuwa nakupenda sana. Lakini kwa sababu ulinipa malengo yako na ndoto zako ulizokuwa umekusudia, niliona sina budi kukuacha uendelee na masomo, sababu niliona una mtazamo wa maisha yako. Mimi sijasoma, lakini kidogo Mungu amenisaidia uelewa.
Ni kweli Thomas unachokisema. Natambua hilo.
Na kuhusiana na swala la kuoa usijali, maana kama unavyojua hapa kijijini kwetu siwezi kufanya kazi mwenyewe, hasa hii kazi ya kilimo bila kuwa na mke. Lakini nakuahidi nitatafuta mwanamke ambaye unafanana naye wewe
Kweli?
kabisa, na kuhakikishia hilo.
Kwa hiyo hauna kinyongo na mimi kabisa?
Sina kinyongo na wewe.
Asante. Boke, umeamua kuolewa au umeamua kujiua sehemu nyingine nisiyoijua? Lakini hili panga mbona kama la Thomas vile?
Upanga wako unamaanisha nini? Maana toka tumeanza urafiki wetu hujawahi kuuacha popote uko nao, lakini mimi sometimes unanitisha eti.
Na ndio maana nimekuambia hivi, nipo tayari kuwalinda. Hii inaitwaje hii?
Panga hii.
Hii inaitwa sime.
Sime.
Sasa hii inaitwa sime. Sasa hii ndio ulinzi wangu mimi, ndio ulinzi wenu nyie. Hii ndio inawalinda.
Ila nitahakikisha leo leo nitaonana na Thomas nijue ukweli.
Hivi ngikukokoganya mpaka sasa hivi. Unasubiri nini mpaka sasa hivi mzee? Muda umeenda.
Sasa tumeshakwenda, tumeenda, amesema kwamba ametoka. Mpaka tusubiri.
Wewe tuone kama watakuja. Unajua mpaka nimechoka sasa.
Wewe usichoke. Lazima tusubiri.
Unajua wanadharau sana watu.
Lakini tumeenda mpaka pale. Bagambira tahayo. Sasa tunafanyaje?
Itabidi tufanye hivyo hivyo. Tutawasubiria.
Haya.
Ila wanatucheleweshea muda sasa. Unajua mimi mwenyewe na mambo mengi sana ya kufanya.
Lakini kile tunaendelea hano ni hicho.
Nemanyere.
Sasa mpaka tusubirie.
Haina shida, haina shida.
Mra.
Eta.
Tumekuja hapa kwa swala moja.
Sawa, sawa.
Mkungu Nyabosara bora iga yule mkamwana mpaka saizi hajawahi kufika pale kwao.
Ni kweli kabisa.
Ana malalamiko kwamba tayari kila kitu alishalipa.
Kabisa.
Sasa ni kwa nini mpaka saizi hujampatia mkamwana wake?
Huyu binti ameenda kwa shangazi yake. Hata hivyo sasa hivi sasa mama yake ameenda tu huko kufuatilia. Ni vile tu naona amechelewa chelewa, lakini nadhani hata wako njiani.
Omanyire, unajua? Mra. Nangu tebi, mwali kwambia kitu kimoja.
Kuigwanda.
Nafikiri unifahamu vizuri.
Mugachika gatende. Bo nyumba nyo bagakabikimira hano. Omanyire.
Taratibu zikoje? Unazijua vizuri.
Kwamba mtu akishatoa mahari anapaswa kupewa chai. Usikogare.
Niko
Sasa huyu mpaka saizi una mali umeshachukua, unaendelea kulimia, unaendelea kukamua kama kawaida, lakini hajachukua mkamano wake. Ni kwa nini mpaka saizi?
Upohene kabisa mogaka Gachenga. Ni kweli nimeshachukua mahali kama unavyoona hizi ng'ombe na hayo mambo mimi niko kwenye taratibu tutamaliza. Kwa hiyo mkungu Nyabose yeye mimi nimesha hata alituma hapa watu wengine nikawaambia tu waende wamtoe wasiwasi. Kwa hiyo hakuna wasiwasi hapo juu ya hilo.
Lakini wewe unajua kabisa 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 kwamba hapa kinachokuwa kinafanyika, mtu akishatoa mahari kwa sehemu.
Mzee mwenzangu, nikwambie kitu.
Ndio.
Huyu anadharau kisa yule mama ni mwanamke.
Hapana.
Umanyango sarara kisa yule mkungu no mukali.
Kwa kweli kabisa ngao wakora.
Atingo sio hivyo.
Na isitoshe basi we usitubishie. Unapokuwa tunaongea, we hujatuleta hapa. Tumekuja sisi wenyewe. Ni utuletere. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ameshtakiwa eh?
Wewe utapigwa faini, na sio faini ya ng'ombe wala mbuzi wala hera. Utapigwa faini hata ya laana au kuhama katika kijiji hichi, maana unadharau sana wazee.
Ndivyo itakavyokuwa.
Naomba mniwie radhi juu ya hilo. Lakini mimi kama ni faini nitawapa ndama huyo hapo, tuondoka naye. Mimi sina shida. Angalia hata mali alizonipa hizo hapo. Binti anakuja sasa hivi. Nadhani wako njiani hata sasa hivi na mama.
Hapana, wewe unafanya
Lakini nadhani hata leo tunamaliza haya maswala.
Hapana. Taratibu za kimila unazijua vizuri.
Ndio mzee.
Wewe unachokifanya hapa unafanya ni kiburi.
Hapana.
Ndio maana yake. Kwa sababu mpaka sasa hivi ni miezi mingapi mpaka sasa hivi?
Utanisamehe.
Unajua mzee mwenzangu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Umonto noiga huyu mtu tunamchelewesha. Na mpaka hapo ilikuwa anatakiwa atoe faini. Alafu isitoshe alishatuona kama watoto wenzake. Yule mama alishatuma watu wengi sana hapa. Bana yule binti vipi anapiga chenga tu.
Taratibu nasikia, nasikia kabisa.
Anapiga chenga tu. Sasa shida sijui ni nini.
Huyu anachokifanya anataka tumpige faini. Na ukifanya masiara kijana ngotebi mbe kebo kirenge. Numanyire kebo hanarera.
Hapana. Lakini unare kusaba.
Nturagusingisira chinyimbo.
Utaka kora iko magaka.
Huyu ndio inatakiwa tumfanyie hivyo.
Unare nilikuwa naomba tu faini kwa kanamba mangana.
Anazembea. Anazembea jukumu alilopewa. Unajua sisi kuacha kazi yetu na kuja hapa sio wajinga. Wewe mura. So kiwa uraikara no mwana umonto ni chimari urakama unakamua ng'ombe unalimia unakana binti wa mtu atakuelewaje kwa mfano?
Kwa samahani mugakanya hacha. Unige ntoke nakaruchi niga e faini unite nkonga sikata hiyo faini. Nenda hapa hekimori. Unamanya hivyo wenyewe na bagaka baitomo. Niyo ndio wazee wa kimila hapa
Sasa sikiliza, sikiliza. Hata nikwambie kitu kimoja. Wewe unataka kutukosea. Sawa? Unataka kutukosea kabisa. Haiwezekani mpaka saa hizi wewe mtoto wa mtu, yani unajua kabisa wewe ni mke wa mtu. Alafu mali umeshachukua. Mpaka saa hizi hujafanya. Sasa sisi tuende na lipi?
Dharau hizo.
nilikuwa
Tuondoke na lipi hapa kutoka kwako hapa? Kwa sababu tunaona ukorekeo ni vono vono ndere.
ndio maana
Unataka nini kasirike? Tunataka twende. Maana tumeshapoteza muda. Tunataka tuondoke hapa na neno gani kutoka kwako?
Ndio maana nilikuwa nawaambia huyu mama mimi namwandalia mtoto wake. Yaani hapa ameenda tu kwa shangazi, hata mke wangu nimemtuma afuatie huko. Haya masuala tutayamaliza tu, hayana ugumu. Uni faini nenda hapa hekimori.
Mra.
Topa huyu ndama hapa faini.
Sikiliza.
Mimi sina maneno kabisa.
Hatukufuata hapa faini. Sawa? Kinachosohora hapa itu ni kwamba tumefuata kujua yule mama amekuja kulalamikia pale. Anataka ajue huyo mkamwana wake anakwenda lini. Mambo mengine ya faini hayo kwanza achana nayo mra.
Chini kwa chini. Come so my friend, I'm busy like time, stay for my way, pay for the way, more big time like station. Yeah, hapo sasa hapo good good. Yeah, boresha kidogo kidogo tena. Yeah. Come so my friend, I'm busy like time, stay for my way, pay for the way, more big time like nation, talk for the cation, more talk like boss, no time for vacation, XX telecation. Yeah. Asa hapo, hapo umekamilika kabisa hapo. M kidogo. Nyonge nyonge tena kidogo hapo hapo na hapo fresh. Yaani hapo tukirudi tu town. Yaani tukirudi tu town hapo nadhani tutakuwa tumeisha hivyo tumekamilika. Tusiangushane. Yaani tukirudi tu tunapiga video, ngoma imeshakamilika kabisa. Hivi.
Ah, hivi.
Yeah. Cause you are my beautiful day on my way me. You are like no the case me. Cause I got a bit like to mommy. Woo! Yeah. She got like more smile to mommy. She got taste to my way to mommy. Ah. Ah. Unaona? Yaani ndio hivi inafaa.
Hiyo imekaa bomba.
Sasa unaona hapa hivi hapa tunafanya mazoezi, ikifika tukirudi kule town, sasa yani unakuta tumeisha iva. Yani tunaingia tu ni video yenyewe.
Wegesa.
Kwa mambo yapo vizuri.
Hapo tusiferishane kabisa.
Kabisa.
Sio tunafika kule yenyewe mnasema sijui umepata uzuri tena kidogo.
Hivi unisikii?
Dada vipi?
Kaa. Ushamaliza kazi zako huko?
Dada, kazi zote nimeshamaliza.
Ah. Sasa nilichokuitia hapa ni kuhusu lile swala. Mimi nishaandaa kila kitu na wewe naomba ujiandae ufumue hizo nywele ili ujiandae kwa ajili ya kwenda Kibaga. Tumeelewana?
Kibaga? Dada, mbona sijaelewa?
Kibaga yani nachokimaanisha ni kwamba ni wewe ujiandae kwa ajili ya kwenda kukeketwa.
Makubwa. Dada, yani bado uko kwenye mila zile zile za zamani ambazo jamii zingine zinapinga. Bado kabisa umelala dada. Dada, kuniita kote kutoka mjini kuja kijijini nikajua una jambo la msingi sana unakuja kunielezea, kumbe ni ujinga mtupu. Maskini wa Mungu. Dada,
Mimi nimeshamaliza kuzungumza. Nimesema hivi, ni lazima ukeketwe.
Kukeketwa? Dada, unachokiongea kinaingia akilini kweli?
Sasa karake nonko gamba tukunigwe. Ngambiriga nuwe wiandae uye kukeketwa uye kusarwa yani. Kumaanisha ili utakache kuikala no musaga ne mu nyumba mono.
Dada, mimi siwezi nikafanya hizo mila. Yaani kuniita kote mjini, nitoke mjini na kuja kijijini najua unanitia kitu cha msingi. Kumbe ni ujinga tu. Nywele sifumui. Kwanza hata marafiki zangu wananishangaa, wananiona mimi mtu wa ajabu sana. Yaani nimewashirikisha wanisindikize nyumbani. Ah, I say, yaani hata nimejichanganya kabisa.
Tena afadhali ulivyokuja na rafiki yako. Na yeye naye pia akeketwe.
Dada. I say. Yaani dada bado umelala. Tena bado umesinzia kabisa.
Nimesema hivi, ni lazima ukeketwe.
Kama na vipiga koki. Lakini kama niliga nyumba ntobuko matata. Mbona ramusore wekitiga msacha wao. Lakini we si mume wake. Unamleta mimi sina kijana wa kumuoa, lakini nimetumia tu wewe kwamba uweze upate.
Sawa
sawa. Na iwe siri yako, usije kumwambia mwingine kwamba mtu yeyote yule kwamba ninamuoa nyumba ntobu. Ile ni siri yako, mwenyewe niko na wote tumeshaelewana, mali tumeshaenda kila kitu. Maandalizi ndio haya. Kila siku ya tukio yenyewe ndio na yenu iko pale. Sasa itabu ya iko vene. Hali sazi ontebi. Tangia zamani sasa hayo ni mambo ya mila, si ndio? Ni watoto wa kike peke yao. Niache familia inaendelea. Akija pale ataniletea vijana kwenye mji. Tangu enzi za mababu na mababu. Kana aleta batu kuvikura. Inakataa lakini tunapita humo humo sasa tufanyeje? Inabidi tuendelee hivyo hivyo, familia iendelee. Sasa ikitokea leo nimekufa, ninamwachia nani hapa nyumbani?
Ni kweli
watoto wa kike wanakwenda
Mimi siwezi, yani mimi yani siwezi.
Hilo tunapita tangu zamani.
Na huko kwenye zile mila za kizamani. Sasa wewe akikeketwa unapata faida gani wewe?
Kwa hiyo umekuja nyumbani kwangu kunitukana?
Sio hivyo dada. Kukeketwa sasa hivi ni mila na desturi potofu. Kwani unapata faida gani wewe akikeketwa? Yaani kila nimekaa nikikaa humo ndani kelele zenu tu, nina siku mbili tu lakini kama mwaka vile. Kwani wewe kikeketwa wewe unapata faida gani?
Hizo mila zenu za huko mjini, wanavyowapotosha huko mjini, hapa ni lazima ufate mila na tamaduni.
Dada, nimesema sitaki kukeketwa, sitaki.
Utakeketwa.
Nimeshajua hilo.
Bagamba mura. Murachirure mura.
Huyu ni mtoto wa kike. Kwani akeketwa kwa sababu zipi labda? Mbona mnatimiza mila na desturi potofu lakini?
Yaani lazima akeketwe. Wewe mwenyewe kimbia mila huko kuona na nyumba Kaolewa nyumba ntobu huko.
huyu dada akeketwe.
Sio kimbia nyumba.
Unasemaje wewe?
Nasemaje wakati nimeshakwambia?
Nyumba ntobu ndo nini wewe? Mbona mimi sikuelewi? Mimi nani aolewe nyumba ntobu?
Rudi nyumbani kaolewa nyumba ntobu na mwanamke mwenzio. Okay. Okay.
Abaruna bagendi gendi.
Akira getunu kuchanga.
Kweli mura kwisa kanyuka kunyora.
Isingire bure noti. Au ni bure kubatebya. Abanya babura bango.
Tunani tentu ebono. Nchakoma hakama ka hapo hata kimori. Ebe ndahu. Ohoyera. Mama bageni pai pa hai. Kila tatu chisibe hara. Ndani ya kora hene ku sopra ham ko ko gutega.
Watata hawa kuna watatuelewa.
Wewe tulia. Mchezo mzima tutaumaliza hapa hapa. Subiri, so wameenda kufunga mifugo yao. Watakuja tu, watatukuta.
Ngoja tusubiri tuone.
Kijiji sio kabisa. Yaani mambo yameenda tofauti. Yaani mimi hadi nashindwa kuelewa jamani. Hebu tuondokeni, naombeni tafadhali, naombeni tu tuondoke. Twendeni basi.
Kwa hali niliyomkuta nayo Boke anataka kujinyonga huko porini, ilikuwa hali mbaya sana. Kwa Boke yuko nyumbani kwangu anaendelea na matibabu vizuri. Kama mnamtaka Boke mpaka tukakabidhiane kwenye uongozi, kwenye serikali, ndio mumchukue Boke. Vinginevyo hatutoelewana.
Kwani wakati ulipomchukua ulimchukulia kule tena serikalini? Na toto yao umeona, twende unipe mtoto.
Yule mtu anataka kupoteza maisha yake mle porini. Kwa hiyo siwezi nikaenda kwa kabidhi mtoto wakati nyinyi wenyewe mlikuwa mnataka kumleteza hadi apoteze maisha yake. Hapa nimekuja tu kutoa taarifa kwamba Boke yuko nyumbani kwangu na anaendelea na matibabu.
Naye ameondoka tu, ameziacha zizini. Yaani hapa nilipo mimi mwenyewe wanakuja hapa kila siku kumtafuta mtoto wetu kwamba wampeleke sasa, kwa sababu mahali nimesha mimi vyesi ninavyo hapa kibao sana. Sasa kwa nini ukatae tena unasema kwamba sijui twende tukakabidhiane kwenye serikali za mitaa?
Jamani. Jamani, Thomas.
Kama unaona hapa.
Thomas. Mimi nimekaa hapo mzee kama Boke huko kule ameshachukuliwa.
Kuna
Kachukuliwa? Boke ameondoka naye.
Boke amekamatwa. Mke wangu.
Nini? Kakamatwa?
Mke wangu. Ushahidi umeshakamilika. Unikire ngutuna mboke ngutuna. Namtaka Boke. Mahali za watu ziko hapa zizini.
Na mimi siwezi kukubali, lazima nipeleke taarifa serikalini. Twende.
Twende kabisa.
Twende.
Twende.
Rafiki yangu. Kwa hiyo yani wewe usijali kabisa. Zidi tu kupambana. Na mimi na kweli nitakuwa na wewe bega kwa bega mpaka tutoboe. Kulingana hata na matatizo kule nyumbani ya kifamilia ambayo mimi siyajui. Lakini usikate tamaa. Unanielewa?
Sawa, mimi nimekuelewa. Na kingine basi, yani mimi nina ndoto kubwa, ninahitaji kuwa mtu mkubwa, nisaidie familia yangu. Lakini napitia misukosuko mingi sana. Sidhani kama nitatoboa mimi.
Hapana Boke rafiki yangu. Lazima utoboe. Kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu na kusoma kwa bidii. Mimi na imani tutatoboa.
Sawa. Na imani nitapambana na kila kitu kitaenda sawa. Wewe si uko na mimi?
Niko nawe bega kwa bega.
Sawa.
Ndio. Mnaendeleaje huko?
Kwa kweli mwalimu?
Ndio.
Hatuendelei vizuri.
Kuna tatizo?
Ndio, kuna tatizo. Kuhusu Boke.
Boke amekuaje?
Boke analazimishwa kuolewa mwalimu.
Kuolewa tena? Naye anakubali?
Amelazimishwa.
Amelazimishwa.
Hajakubali kabisa.
Eba, nasikia eti Boke ameolewa.
Ameolewa?
Eh.
Kwa nini sasa?
Mimi nashindwa kuelewa, yani inaonekana kama vile babake anamforce sijui kuolewa. Binti wa watu yani alikuwa ni mtu mwenye malengo yake, unajua. Sasa mimi nashindwa kuelewa.
Jamani Boke. Sasa itakuwaje?
I say. Hata mimi nashindwa kuelewa. Kwa kweli yani namuonea huruma.
Kweli, yani anashindwa kutimiza malengo yake na alikuwa yuko vizuri kabisa kwenye masomo yake huyo.
Alikuwa anajitahidi sana lakini sasa sijui inakuwaje da. Kweli Mungu amsaidie.
Kweli.
Hata mimi sielewi rafiki yangu. Lakini Mungu amsaidie tu.
Kweli Mungu atamsaidia.
Kweli.
Ndugu wananchi, leo tuna kikao ambacho kimetufanya tuweze kukutanika hapa, uongozi wa serikali huko mahali hapa kijijini kwenu, kwa lengo kuu moja la kuondoa au kumaliza tatizo ambalo limekuwa limejitokeza. Nimeambatana na mkuu wa chuo, lakini pia nimeambatana na mkuu wa kimila, pia nimeambatana na ulinzi na usalama wa wilaya yetu. Anayezungumza nanyi ni afisa wa maendeleo ya jamii wilaya, Bwana Edwini Edward. Niko hapa kwa ajili ya kushirikishana na uongozi mzima wa wilaya yetu ili tuweze kuona tunamaliza jambo ambalo tumefanya nini liko mbele yetu. Unasema wananchi safi?
Safi.
Tunazo taarifa kwamba mama ambaye alikuwa akihusika hapa amekimbia, lakini kwa sababu ya uzito wa jambo hili tumeamua tuje ili tuweze kuona ni namna gani tunaweza kukomesha habari hizi ambazo zimekuwa zinaendelea katika eneo hili. Ndugu wananchi, kama ambavyo mmekuwa mmeelewa, serikali yetu na wilaya yetu imeendeleza harakati za kumtetea mwanamke, kutetea harakati ya nani? Ya mwanamke. Lakini wako watu wachache katika jamii yetu, katika wilaya yetu, katika mkoa wetu na katika jamii mbalimbali hapa Tanzania ambao bado wanaendelea kuwa na vimila vidogo vidogo ambazo ni mila potofu zinazoendelea kukandamiza ustawi wa mwanamke. Kwa heshima ya kiongozi hapa wa kimila anasema tusiendelee na jambo, binti tumlete hapa. Aletwe asiletwe?
Aletwe.
Kwa heshima yako mkuu wa ulinzi afisa, hebu tuletee hao vijana.
Serikali itahusika kumtafuta. Ni bora angelikuwepo wakayamaliza.
Binti yetu kama mnavyomuona ndio huyu hapa. Huyu ndiye amekutwa na kadhi ya hii ya hizi mila potofu. Sasa basi, mimi sitakuwa na mengi, manake kikao ndo kimeanza. Nimkaribishe mkuu wa chuo azungumze, na baada ya kuzungumza tumkaribishe mkuu wa kimila na atazungumza. Lakini sisi tunasema mila potofu katika wilaya yetu lazima ikomeshwe.
Ndio.
Wananchi oye!
Komesha kabisa.
Wananchi oye! Mheshimiwa mkuu wa chuo, na kuomba tu uweze kusimama, uweze kuzungumza na wananchi ni jinsi gani wanachuo wanajisikia, wanafunzi wenzake, wanachuo wenzake wanajisikia na nini kiujumla na ukombozi huu ambao umefanyika. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana uongozi wa serikali wilaya kwa kushirikiana na kiongozi wa kimila kwa kuweza kufanikisha hii tukio la kumkomboa binti yetu Boke. Tunashukuru hata uongozi wa kijiji wa Marapa. Kwa kweli hili tukio lilikuwa limeleta sintofahamu sana chuoni. Mnapotupa vijana wenu, lengo ni kuwatimizia kile ambacho kimewaleta chuoni. Tumehangaika sana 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 kwenye tukio hilo baada ya kulisikia, lakini shukurani kubwa zende kwa uongozi wa wilaya. Jitihada kubwa zimefanyika kumkomboa binti yetu Boke. Boke, pole sana. Na nawahakikishia wananchi na viongozi wa wilaya, baada ya kumkomboa binti huyu tutahakikisha anatimiza ndoto zake. Atarudi chuoni, ataendelea kupata masomo yake, na tuna wataalamu wa saikolojia, tutamweka katika hali nzuri ajisikie kama wanafunzi wengine, na wanafunzi wengine watakuwa wamefurahi sana, kwa sababu huenda hata wanakotokea kuna matukio kama haya. Amekuwa jasiri, amekuwa shujaa. Lakini pia nimshukuru kiongozi wa kimila, pamoja na mila hizi kuziendekeza, na yeye amesimama kutusaidia katika hili. Namuuliza binti Boke, uko tayari kuendelea na chuo?
Ndio, niko tayari.
Asante sana. Kwa hiyo nipende kuwashukuru uongozi wa wilaya, tuko pamoja. Karibuni chuoni, tutawaita siku moja muweze hata kuongea na wale wanafunzi, mwajenge hata mkuu wa kimila haja awaambie kwamba hizi mila sasa zimepitwa na wakati. Asanteni sana.
Kwa wakati huu wananchi, nimkaribishe mkuu wa kimila ambaye tumeambatana naye leo, na yeye tuweze kusikia nasaha zake. Karibu sana mzee.
Asante sana viongozi mliofika hapa kwa tukio hili la leo. Kwanza kabisa niwashukuru sana viongozi mzima kwa sababu hili jambo lilikuwa linatutanisha sana. Lilikuwa linatusumbua sana kwa sababu tulikuwa hatujui tunapoelekea. Lakini kwa elimu yenu ambayo tumeipata sasa limetufumbua macho. Vile vile niweze kumuomba radhi binti Boke huyu kwa mambo yote aliyompata, kwa sababu yote haya yalikuwa yanafanyika kwa sababu tulikuwa hatujui nini kinafanyika. Maneno mengi sana nimeyaongea mimi kama kiongozi wa kimila yamenifungua macho na masikio vile vile. Nitahakikisha hili swala naenda kulisimamia na kuwaelewesha wananchi wangu wote wa vitongoji, wa vijiji, koo kwa koo, ili tuweze kupata hii elimu kupitia kwenu ambayo tumeweza kukutana kwa muda mchache, lakini nimepata mwamko mzuri. Vile vile niweze kuwaambia kwamba niwahakikishie kwamba hili swala sasa litaenda kuwa ndio la mwisho kufanyika katika jamii yetu. Nitahakikisha nasimamia kote, koo zote, kuwapa elimu hii, na hata kiwezekana ninaweza kuwachukua twende na nyinyi bega kwa bega kwenda kutoa elimu hii. Sitakuwa na mengi, niwashukuru sana na nimtakie binti Boke aweze kuendelea vizuri na masomo yake. Asante.
Wananchi oye! Sasa wageni, viongozi, tunaye sponsor wa huyu binti, sawa sawa, ambaye amefika, nimemuona amefika sio muda mrefu, nafikiri amechelewa na yuko tayari na sisi niweze kusema kwa heshima yake, niweze kumkaribisha aweze kuongea mawili matatu. Karibu sana.
Wananchi oye!
Oye!
Mimi kwa jina naitwa Juma Mwita. Mimi ndio mfadhili wa binti yetu Boke. Nilikuwa namsaidia kwa ajili ya aweze kupata elimu yake na atimize ndoto zake. Kwa hiyo ndugu zangu, nilijitolea kama mnavyofahamu familia yake na mazingira yake hapa kijijini. Lakini kulikuwa na tatizo la mila na desturi ambazo zilikuwa Tokea hapa kijijini. Ndugu zangu, tunaomba tuzipinge, tuzipige vita sana hizi mila ambazo ni potofu na ni kandamizi. Lakini mimi namwahidi binti Boke kwamba nitaendelea bado kumfadhili apate masomo yake, atimize ndoto zake. Wananchi oye! Asanteni sana jamani, nawashukuru sana.
Jamani, na jambo moja la kusema, naomba kumshukuru sponsor wangu maana amenipigania sana.
Mpaka hapo wananchi ndo tumefika mwisho, tunawashukuru sana wananchi oye!
Amagi bakukwira wabo.
Abaruna abagendigendi.
Wasabu yigiribo. Akira gitunu kuchanga.
Kweli mura kwisa kanyuka kunyora.
Isingire bure noti. Au ni bure kubatebya. Abanya babura bango. Omuntu abali gichonge.
Mbwa mbwa.
Abanye bukuchonga ibintu. Abandi bamanye kuchonga.
Abagambira tugende.
Amatire hata bakungu.
Bana moibuli moito.
Anyakuru maru baba.
Tuombe ne maya.
Abanyu kwibura kukwita.
Mura.
Yengo tamandi bagora. Tatiga tukore makeigo. Watera wange kugamba. Amangana mari gichonge.
Ndio, ndio, ndio.
Amagi bakukwira wabo.
Abaruna abagendigendi.
Wasabu yigiribo.